Baada ya Ibrahim kufariki, Isaka mwana wake wa ahadi aliendelea kukaa katika nchi ya Kanaani. Isaka alikuwa mtu mpole, mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu kama baba yake Ibrahimu. Mke wake Rebeka alikuwa mwanamke mwenye urembo na hekima, lakini pia alikuwa na msimamo mkali pale alipoamini katika kitu cha haki. Mungu alipompa Isaka mke, walikaa muda mrefu bila kupata watoto. Isaka alimwomba Mungu sana kwa ajili ya Rebeka na hatimaye Rebeka akapata ujauzito. Lakini alipokuwa na ujauzito alihisi watoto tumboni mwake wanapigana. Akamuuliza Mungu, naye Bwana akamwambia, kuna mataifa mawili tumboni mwako na kutoka viunoni mwako watatoka watu wawili wa namna tofauti. Taifa moja litakuwa lenye nguvu kuliko jingine, na mkubwa atamtumikia mdogo. Wakati wa kujifungua ulipofika, mtoto wa kwanza akatoka akiwa na nywele nyekundu nyingi na mwili wa manyoya, akapewa jina la Esau, na ndugu yake wa pili akitoka akiwa ameshikilia kisigino cha Esau, ishara ya kugombania nafasi ya kwanza, naye akaitwa Yakobo. Esau alikuwa mtu wa uwindaji, mwenye nguvu na aliyependa mashamba. Yakobo alikuwa mtu mtulivu, akipenda kukaa nyumbani. Baba yao Isaka alimpenda sana Esau kwa sababu ya mawindo yake, lakini Rebeka alimpenda zaidi Yakobo. Siku moja Esau alirudi nyumbani akiwa amechoka sana, akiwa na njaa kali, na akamkuta Yakobo akipika mchuzi wa dengu. Esau akamwambia, nipe hicho chakula cha rangi nyekundu nisife na njaa. Lakini Yakobo akamjibu akamwambia, uniuzie kwanza haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Kwa dharau Esau akasema, haki ya mzaliwa wa kwanza itanisaidia nini kama nitakufa na njaa? Hivyo akala chakula na kuuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa Yakobo. Baada ya miaka mingi kupita, Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka, alitaka kumbariki Esau. Akamwambia aende akawinde kisha amletee chakula ili ambariki. Rebeka aliposikia alikumbuka maneno ya Mungu kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Akamwambia Yakobo alichokisikia Isaka akimwambia Esau. Basi Rebeka alipika chakula kitamu ambacho Isaka ukipenda na kumpa Yakobo akipeleke ili kubarikiwa. Kisha akavaa ngozi ya kondoo yenye manyoya ili afanane na Esau ndugu yake, na kisha akachukua nguo ya Esau akavaa ili harufu yake ifanane na Esau. Basi alipomaliza akachukua kile chakula na kwenda kwa baba yake na kusema, mimi ni Esau mwanao. Isaka alihisi shaka, akasema, sauti ni ya Yakobo lakini mikono ni ya Esau. Basi baada ya kula, Isaka akambariki Yakobo akisema, Mungu na akupe umande wa mbinguni na utajiri wa nchi, ngano na divai tele. Watu na mataifa yatakusujudia. Ndugu zako watakuwa chini yako, na atakayekulaani atalaaniwa, atakayekubariki atabarikiwa. Esau aliporudi kutoka mawindoni aligundua kwamba ndugu yake amemnyang'anya baraka. Akamchukia sana Yakobo na akaapa kuwa baada ya kifo cha Isaka baba yake, basi atamuua Yakobo. Rebeka alisikia mpango wa Esau, akamwambia Yakobo akimbilie Haran kwa mjomba wake aitwaye Laban, kaka yake Rebeka. Yakobo akaondoka akiwa peke yake akipita jangwani. Usiku mmoja alipolala akaota ndoto ya ngazi ikifika mbinguni na malaika wakipanda na kushuka, na Mungu akamwahidi kumpa nchi ile yote pamoja na uzao wake. Alipofika Haran, Yakobo alimkuta Raheli binti mzuri wa Laban akichota maji kwa ajili ya kondoo. Yakobo alijitambulisha, akambusu kwa furaha na akamwelezea kuwa yeye ni mtoto wa Rebeka. Raheli alimpeleka kwa baba yake Laban ambaye alimkaribisha kwa heshima. Yakobo alimpenda Raheli sana, akamwambia Laban, nitakutumikia miaka 7 kwa ajili ya kumpata Raheli kuwa mke wangu. Laban akakubali na Yakobo akatumika miaka 7, lakini baada ya miaka 7 Laban akamdanganya na kumpa Lea dada wa Rahel usiku wa harusi. Yakobo alipoona asubuhi akamwambia Laban, kwa nini umenidanganya? Laban akasema, hapa kwetu si desturi kumwoza mdogo kabla ya mkubwa. Kamilisha wiki ya harusi, kisha nitakupa na Raheli, lakini utanitumikia miaka 7 mingine. Basi Yakobo alikubali na akapewa Raheli pia. Baada ya miaka mingi Mungu akamwambia Yakobo, rudi kwenye nchi ya baba zako. Yakobo alihofia kukutana na Esau, lakini alitii agizo la Mungu. Akiwa njiani, alisikia kuwa Esau anakuja na wanaume 400. Katika usiku ule Yakobo alibaki peke yake na mtu mmoja akapigana naye hadi alfajiri. Huyo alikuwa ni malaika wa Bwana, na Yakobo akamshikilia akisema, sikuachi usiponibariki. Malaika akajibu akamwambia, jina lako halitakuwa tena Yakobo bali Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu na mwanadamu na umeshinda. Asubuhi Yakobo akamwona Esau akija kwa heshima na unyenyekevu.
Yakobo akainama mara saba, lakini badala ya vita Esau akamkimbilia, akamkumbatia na kumbusu. Wote wakalia kwa furaha. Baada ya hapo Yakobo akaenda kukaa Kanaani na Esau akaenda Seiri. Hapo hadithi ya Isaka, watoto wake na maisha ya Yakobo inafikia mwisho, na sasa tunaanza hadithi ya Yusufu. Usikose na Mungu akubariki.